Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 22 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 8, mstari wa 14 hadi wa 15 na mstari wa 21 hadi wa 23. Mafarisayo na baadhi ya walimu wa sheria waliokuwa wametoka Yerusalemu walikusanyika mbele ya Yesu. Wakawaona baadhi ya wanafunzi wake wakila chakula bila kunawa kama inavyotakiwa na sheria ya dini ya Wayahudi. Wayahudi na hasa Mafarisayo hawali chakula pasipo kunawa kwa kufuata mila zao na za wazee wao. Na kwa sheria wanapotoka sokoni hawawezi kula pasipo kunawa. Pia kuna desturi nyingine nyingi wanazofuata kama vile jinsi ya kuosha vikombe, viungu na vyombo vya shaba. Kwa hiyo wale Mafarisayo na walimu wa sheria wakamuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawafuati desturi za wazee wetu na badala yake wanakula kwa mikono najisi? Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli alipotabiri juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Kuniabudu kwao ni bure. Wanafundisha watu amri zao badala ya sheria yangu. Ninyi mmeziacha amri za Mungu na kushika desturi za watu. Yesu akaita tena ule umati wa watu akawaambia, nisikilizeni nyote kwa makini na muelewe. Hakuna kitu kinachomwingia mtu kutoka nje ambacho kinaweza kumfanya mchafu. Kitu kinachotoka ndani yake ndicho kinachomfanya mchafu. Kwa maana ndani ya mtu, yaani moyoni mwake, hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, uwivu, matusi, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu na ndiyo yanayomfanya mtu kuwa najisi. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mafarisayo walikuwa wameona baadhi ya wanafunzi wa Yesu wakila chakula bila kunawa mikono, maanake wakiwa na mikono najisi, na hivyo wanaamua kwenda kumuuliza Yesu habari hizo, kwa nini wanafunzi wanakula bila kunawa? Kwa kuwa iliaminika kwamba wale waliogusa watu fulani na vitu vilivyochukuliwa kuwa ni vichafu, au waliofanya kazi chafu, waliokuwa wameshika mambo ambayo sio mazuri, mambo ambayo machafu, walijitia unajisi. Ilikuwa ni vizuri kwa wao kunawa mikono kabla ya kula ili kutokutia unajisi kwenye chakula. Na kama mtu alikuwa ameenda labda sokoni huko na kwenye umati anajua kwamba aligusana na watu ambao sio wema, maanake watu ambao ni najisi, na pia aligusana na vitu ambavyo ni vichafu, ilibidi mtu huyo ajitakase kwa kunawa kabla ya kujongea mezani. Kanuni hizi za utakaso zinapatikana pia katika dini zingine. Kwa msingi huu inamaanisha pia kwamba sisi tuelewe wakati fulani katika ibada ya misa takatifu tunasafisha pia moyo yetu ili kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Kwa hii inatoka kabisa katika jamii ya Kiyahudi ambao walikuwa na desturi hiyo ya kunawa kabla ya kula, nasi pia watu tunanawa kabla ya Ekaristi takatifu kwa maana ya kutubu dhambi zetu ili kujiweka tayari kuadhimisha vizuri mafumbo matakatifu. Kumbe ni desturi ambayo tumeiiga na tumeichukua hata katika maisha yetu ya Kikristo ya Kiekaristi. Kukabiliana na tatizo hili kubwa, Yesu anafunguka, anakasirika sana dhidi ya hawa wanasheria. Anaona ni muhimu kufafanua mara moja kwamba katikati ya majadiliano kama haya inabidi kuangalia uhalali au kukosa uhalali. Yaani na sio kutumia tu sababu ya mazoea fulani au ya desturi fulani kusema kuwa mahusiano na Mungu yanaharibika kwa sababu tu mtu afuate desturi fulani au utamaduni fulani. Lakini tukichukua mantikio ya Mungu inamaanisha kwamba mahusiano yetu na Mungu yanabidi yawe mazuri, na ili yawe mazuri inabidi kujitafiti katika yale mambo madogo madogo ya mahusiano na jirani, kama tunafanya ndivyo au sivyo. Kumbe shida sio kama na namna tunavyopaswa kuosha mikono yetu kabla ya kula, bali ikiwa tunamchukulia Mungu kama Baba anayetutunza sisi sote, na kwamba usafi wa moyo ndio unaotuweka karibu naye, hasa katika kushiriki mafumbo matakatifu na kushiriki mambo yale muhimu ambayo yeye atapenda tuyashiriki katika mradi wetu wa maisha. Yesu anakemea.
Sio tu dhidi yao, bali dhidi ya mfumo mzima wa maadili ambao ulikabiliwa na mambo ya kijamii na desturi ya kipindi chake. Kile ambacho Yesu alisema kilikuwa na kinaonekana kama kashfa sana, kwa sababu jamii yake iliyomzunguka ilikuwa inaenzi sana swala la kuosha mikono kabla ya kula, kwa maana ya desturi iliyopokelewa kutoka kwa mababu. Hapa tutambue kuwa Yesu anasisitiza kuwa sheria za Mafarisayo hazikuwa za kijinga. Shida tu ni kuwa hazikuweka roho za watu mbele na kuweka kwamba usafi wa roho mbele, kwamba ndani ya mioyo ya watu kunakuwa kuna uchafu, na huo uchafu ni vizuri kuusafisha ili kujiweka tayari labda kuadhimisha mafumbo matakatifu au kuweza kuishi vizuri mahusiano na Mungu. Jambo hili lilitokana na ukweli uliojikita mno katika mambo ya nje ya kujionyesha na kuachana na yale mambo ya ndani ambayo ndio ya msingi kwa maisha ya Kikristo na kwa maisha ya mwanadamu. Yesu hapendi kufanya kwa sababu ya mazoea, bali kwa sababu tumeelewa kwamba sheria ya Bwana inasema hivyo au sheria ya Mungu inasema hivyo, ili kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Tunaweza kusafisha mikono na kupoteza roho zetu kwa dhambi na uchafu wa ndani mwetu, na hili linamhuzunisha Bwana. Anataka tubadilike ili tuyajenge mahusiano yetu na Mungu kupitia ujirani mwema, kupitia majirani ambao wanatuzunguka. Kama kuna jambo ambalo haliko sawa katika moyo wako, sharti ulisafishe kabla hujajongea katika altari ya Bwana au kabla hujaenda kumwomba Mungu akutendee jambo lolote jema. Kwa mara nyingine tena Yesu anawaita wapinzani wake wanafiki, kwa kuwa unafiki wao unajionyesha sana katika hali ya uongo, ya uvaaji maski, mtu ambaye anakufanya uonekane kitu fulani kama kizuri, lakini ndani yake kuna kitu kingine ambacho sio kizuri. Yesu anakosoa utaratibu wa wazi na wa kikatili wa Mafarisayo. Analaani dhana yao ya kuwa na uwezo wa kupanga uhusiano wao na Mungu, utafutaji wao wa usalama uliotafsiriwa katika mazoea ya ibada na kuzuia mabadiliko au upya uzuri wa kweli na mawazo ya kimungu hapa unagusiwa. Yesu anataka kurejesha utaratibu mzuri na kuondoa ule wa dini ambao ni wa uongo, ambao unaelekeza watu kupenda na kujisifu au kusifiwa, kuabudu watu kama sanamu na kushindwa kuwa na ufahamu wa Mungu aliye hai. Yesu anawahukumu kwa sababu mbili. Ya kwanza, wamepotosha amri ya Mungu wakiweka sheria na kanuni za wanadamu katika kinywa cha Mungu. Yaani wanafanya Mwenyezi Mungu aseme wanavyotaka. Ya pili, hakuna vitu safi au vichafu, lakini mioyo safi au iliyo najisi. Sio kile kilicho nje ndicho kinachomfanya mtu kuwa najisi, bali kile kilichoko ndani ya mtu. Kinaweza kuwa kimewekwa kuwa wakfu, au kinaweza kuwa kimechafuliwa kitu hicho na watu wenyewe. Kila kitu kinaendelea na jinsi moyo ulivyo. Yesu anasema uovu hauwezi kutoka nje, unachaguliwa kwa uhuru na mwanadamu mwenyewe na kutimizwa na yeye mwenyewe kwa maneno na matendo. Hakuna kitu kinachoweza kumfanya mwanafunzi kuwa mchafu miongoni mwa mambo yaliyo nje ya mwili wake kama chakula, mawasiliano, maneno ya kusikika, wala mahusiano. Akimnukuu Isaya, Yesu anadokeza kwamba tuko katika hali ambayo Mungu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao tu, lakini moyo wao uko mbali nami. Midomo huimba sifa za Mungu na kumtukuza, ukiri imani humtaja Mungu kama Baba wa Muumbaji, lakini masikio hayako tayari kulilinda hilo neno. Yesu hakuwaalika wanafunzi wake kufanya makosa, lakini aliwaalika wale ambao ni waangalifu kuwa waangalifu kweli kweli, na kuwa mwangalifu kweli kunatupelekea kuokoa mioyo yetu kwa kuhakikisha tunafikiri na kutenda kadiri ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maneno hayatoshi, lazima tuonyeshe kwa vitendo kile tunachoamini na kukiishi. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana ataishi hayo maneno yake, na kwa hiyo sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataokolewa, kwa sababu ya kwamba ya Kwa sababu tu ya kuimba Bwana Bwana, ila kwa sababu ya kutenda matendo mema yataweza kumfanya aingie katika ufalme wa mbinguni. Ni lazima itambuliwe kwamba kwa kawaida tunajiruhusu kuchukuliwa mawazo ya kawaida ya kidunia ambayo huishia kwa mbali sana na maadili ya kweli ya maisha, kutoka kwa vitu muhimu, kutoka kwa neno la ukweli na uzima ambalo ni mawazo na mpango wa Mungu kwa wanadamu na kwa ubinadamu. Tunaweza pia kutumia hili kwa kiwango cha kidini na mifano kadhaa kuthibitisha kama kuna mioyo iliyoongoka kweli ambayo inataka kumfuata Kristo kweli, kwa maana ya kuwa na uelewa wa kina wa mambo ya kiroho kwa neema ya utakaso wa Bwana, au ikiwa tunajiruhusu kwa tabia njema, hasa tabia njema kwa nje, kwa matumizi na kwa kupoteza hata hadhi labda ya ndani, kwa sababu wengi wanaangalia nje tu, hawaangalii ndani. Hebu tufikirie kuhusu sakramenti. Kwa mfano, sakramenti ya ndoa ambayo haiwezi kufanyika bila watu kualikwa kwenye sherehe. Kwa hiyo bila michango wa pesa kwa ajili ya sherehe, kufanya mambo ya nje mengi katika maandalizi kama kununua nguo, zawadi, kutafuta chakula, vinywaji, kuwa na magari, kuwa na ukumbi na kadhalika. Pesa nyingi zinatumika sana kwa maandalizi ya nje ya siku yenyewe wanapooana wanandoa. Ila mambo ya ndani pengine wengi wanayasahau, kwa unakuta wanawekeza kidogo sana katika mambo ya kiroho. Hivi cha muhimu ni katika sakramenti ya Ekaristi au katika sakramenti ya ndoa au katika sakramenti ya ubatizo. Cha muhimu ni sakramenti yenyewe au cha muhimu ni maneno ya wahusika? Lazima tuwe waangalifu tusipuuze mradi wa upendo usio na mwisho wa Mungu, tukijiruhusu kwenda kwenye desturi na mitindo ya nje ambayo huishia kuzika na kuficha thamani ya siri katika utakatifu wetu na kutufanya tuone kinyume. Katika mambo haya matakatifu lazima tumfuate Mungu, kumkaribisha Bwana, tujifungue wenyewe kwa furaha ya neema na kwa maisha mapya ambayo ni tofauti au mbadala wa ulimwengu wote. Je, tuna habari njema Jumapili hii? Ndiyo, kwamba hatupaswi kuishi kwa kufuata watu wanaosema kwa kufuata watu wanasema nini juu yetu, au ni kawaida yao hivyo, au daima wametufundisha kufanya hivi, au kanisa daima limefundisha mambo haya kwa njia hii, au maparoko daima wametuambia hivi. Hebu tuache basi nafasi, tumwachie basi nafasi Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuzungumza nasi katika neno lake kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akitujulisha yale ambayo ni ya muhimu. Hebu tuelewe kile ambacho ni cha muhimu na kile anachotaka kutoka kwetu kama wafuasi wake. Kwa hakika anataka tutii amri mpya ile ya upendo, kuishi itakuwa ni pamoja na kuweka dini ya kweli katika matendo. Badala yake tujaribu pia kuzingatia maagizo na sheria pamoja na mila na desturi zaidi ya haki au usafi wa ndani kuliko wengine kutufanya tuwe sawa na Mafarisayo, waandishi na madaktari wa sheria. Yesu anataka tubadilishwe, anataka tubadilike, tujiokoe, tuwe watu wa kupenda mema, tuwe na watu wa moyo mwema, wema na wa nafsi, na hili wema wa nafsi na huu inaweza kuwa kwa kuosha ndani mwetu, kuondoa mawazo yote mabaya ya uovu, ya ukatili, kutokuwa na matumaini, ya kukata tamaa, ya wivu, hukumu ya wengine, maneno mazito mazito na matusi, na kuchafua mahusiano yetu ya kibinadamu kati yetu. Kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu ambao tunauongelea hapa unaendana kabisa na ukamilifu wetu wa kiroho unaotokana na kuwa na ibada safi kwa Roho Mtakatifu, ibada safi kwa Utatu Mtakatifu, ibada safi kwa Ekaristi Takatifu. Tusafishe kwanza ndani, ndipo tusafishe mikono yetu pia. Kwa maneno haya na kutakia Jumapili njema na baraka tele katika yote. Daima tambua kwamba tuko pamoja katika sala.
Tumsifu Yesu Kristo.